Miaka 5 si mchezo mzee, hongera sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha miaka 5. Changamoto ni nyingi. Leo kwanza bado tupo salama na ndugu zangu ninaoshirikiana nao wote wapo salama. Tunavumiliana kwa kila aina ya utofauti yani.
Okay. Leo tumeazimisha miaka 5 hiyo. Safari ilikuwaje? Nini ilikuwa ni chanzo cha kuanzisha chama la Warembo na Watanashati?
Safari unaweza kukuta, nakumbuka kwa mara ya kwanza nilipiga simu, oya tuletee watu 10, tuletee watu 20. Nikaona hiki kitu hiki, wacha nianzishe kitu. Sasa lakini kaja kuangalia kila unapopigiwa simu kwenda na watu, unaomba labda wanawake 8, wanaume 3. Huku wanawake 10, wanaume 2. Nikaona kumbe hapa nahitajika sana wanawake kila ninapopigiwa simu. Ndio maana nikajiongeza kuinvest sana, kudili sana na wakina dada. Wanaonekana. Wanaonekana, mimi mwenyewe pia naonekana kwa sababu mimi mwenyewe pia ni actor. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiwa salama kuanzia mwaka huu 2026 ni miaka inayokuja huko wategemea vitu vikubwa sana. Yaani sana zaidi ya hapa. Kwa sasa hivi tuna akaunti yetu ya YouTube, watu wanapohitaji kuona vitu vyetu, ma event kama hivi. Umeona bwana? Ukiandika tu Chama la Warembo na Watanashati YouTube pale utakuta mambo yetu yote hapo. Una sub pale, una like, una comment. Ila ukimtaka One Boy mwenyewe official, yeye mwenyewe kama yeye, TikTok One Boy Comfortable, Facebook One Boy Comfortable, Instagram One Boy Comfortable. Ukitaka sasa brand ya Chama la Warembo na Watanashati, unaingia YouTube ukiandika Chama la Warembo na Watanashati, utatukuta pale. Usisahau kulike. Cha kuambia tu Tanzania mimi wani support au watu support. Wala wadau wangu wanaonijua One Boy wasinichoke na wasituchoke. Yaani sisi tunapambana kutumia jasho letu. Umeona bwana, tunapambana kutumia talent zetu, vipaji vyetu. Umeona bwana, tumeungana vijana, umeona bwana, kujipambania ili maisha yaende.
Kwa majina yangu naitwa Miriam Charles. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa kutufikisha katika siku hii ya leo ambayo ni siku kubwa, ni siku ambayo ya sikukuu ya wapendanao. Jamani, siku ya leo nazungumzia ukweli kabisa. Siku ya leo ilikuwa nzuri, ni siku ya wapendanao. Jamani, ni siku ya wapendanao, mama, baba, watoto, kwa jumla ni familia nzima. Jamani, katika siku ya leo tulikuwa hapa Kigamboni la Kuzi. Jamani, tunamshukuru Mungu tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri. Jamani, katika shughuli hii ya leo ambayo ni event ya mwisho, tunamshukuru Mungu tumesherehekea vizuri. Tulikuwa na wasanii mbalimbali, tumefurahi, masponsa ametusapoti katika shughuli hii ya leo. Tunamshukuru Mungu, shughuli yetu imeenda vizuri. Japokuwa watu wanasema kazi ya usanii hailipi. Jamani, nilikuwa nataka niwaambie kabisa, kazi ya usanii inalipa. Iwe mtoto, iwe mkubwa, jamani, jitahidi sana, usikae bure nyumbani. Angalia kipaji chako jamani, kuza kipaji chako, angalia kipaji chako kipo wapi. Uwezi ukajua kuna leo na kesho utatoboa katika vipaji. Jamani, kuna kuimba, kuna kuigiza, kuna kufanya matangazo. Jamani, nilikuwa naomba hicho jamani, tusikae nyumbani, kila mtu anaangalia kipaji chake.
Kwa majina naitwa Fatma Saidi Makusanya, natokea Team One Boy, kundi la warembo and watanashati. Kama mnavyotuona, tunajivunia leo kutimiza miaka 5. Kiukweli tumeanza chini mpaka sasa hivi kidogo, yani at least, yani kwanza tulipotokea mpaka sasa hivi tulipo, tunamshukuru Allah. Tunaomba jamani, ndugu zetu mnaotamani, tunainua vipaji, watoto wakubwa, wazee, tunaombeni karibuni sana. Yaani kwenye kitu kama hichi cha sanaa si cha kukata tamaa kiurahisi. Najua kuna mitihani mingi kwa hasa kwa sisi wasichana, mabinti, vijana, kuna vishawishi vingi, ila ukikaza moyo, ukikaza buti, unatoboa. Usikatishwe tamaa na mtu yoyote yule. Pambana, akili yako ndo kila kitu kwako. Yaani moyo wako utakaosema usifanye hivi au nenda hivi. Yaani wewe fuata moyo wako, usifate ushauri wa mtu yoyote, utapotea kijana.
au mzee. Karibuni sana, tunakaribisha. Nafasi ziko wazi, tuko wachache jamani. Tunawakaribisha watoto, wamama, mabinti kama sisi hapa. Karibuni sana.
Yeah, na I'm Dr. Silver here. Yeah, nimefurahi kuperform katika siku ya chama la warembo na watanashati ambayo One Boy amekuwa arranger mzuri, ni mtu ambaye namwamini. Hata mwaka uliopita alinipa invite, aliniinvite kushiriki katika tamasha la siku ya kuzaliwa kwa chama la watanashati na warembo, na sikupata time kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine, lakini this time around leo nimekuja, nimeenjoy, nimeperform kitu kizuri ya nimependeza, ni kitu bien, ni kitu ambacho kinapendeza. Nimeperform vizuri, watu wamefurahia kitu nilichofanya, na sisi ni kidogo ni ngoma mpya ambao watu wengine hawajui kama ni kidogo ni ngoma mpya. Nimefanya pale Good Vibe Sound Studio, ambapo ni studio ambayo naipenda mimi mwenyewe, ni studio ambayo mtu yote anaweza kufanya kitu kizuri, umeona eh? Good Vibe Sound Studio, good music for good people, watu wanafanya vitu vizuri. That's why chama la warembo na watanashati ni na washauri kitu kizuri ambacho kwamba mwakani tuwe na kitu kikubwa zaidi ya hichi. Tujipange zaidi, tufanye vitu vizuri ili hata watu wengine wakiona kweli chama la warembo na watanashati linajipanga kwa uzuri, umeona eh? Napendezwa na hii kitu. One Boy ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri. Asante sana kwake, nafurahia kwa hilo.
Naitwa Ponsian Damian Banda aka P Manizam. Naamini kabisa nimepata nafasi hii na chama la warembo na watanashati kutoka kwa One Boy kwa niaba ya Dr. Silver. Sikutegemea kama leo nitakuja kuperform, lakini naamini kutokana na Dr. Silver ni mwanangu akanirepresent na mimi nimeperform, nimeweza kuperform vizuri. Namshukuru Mungu kwa kuweza kunipa nguvu ya kuweza kuperform vizuri, na naamini chama la wana la One Boy limeshamjua kwamba P Manizam ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo nimeweza kuwakilisha siku ya Valentine Day kwa kuleta visa ndani ya mapenzi, kwa sababu mapenzi yana visa na visa ndo vinaharibu mapenzi. Kwa hiyo nimewasisitiza watu wasilete visa kwenye mapenzi, mapenzi yanyooke tu. Kama leo Valentine Day tupo na wapendwa wetu, tupo na ndugu zetu, tunafurahi ndani ya The Cruise. Kwa hiyo nafurahi sana, nasema yeah.
Kwa majina naitwa DJ Kevo HQ. Nasimama kama manager entertainment wa La Cruz Lounge. Tunapatikana Chekechea, kutoka Kibada, unafuata Chekechea, njia ya kwenda Mbagala. Tunapatikana hapa njia panda kabisa, sehemu nzuri, La Cruz Lounge. Kiufupi siku yetu ya leo imeenda vizuri sana. Nimefurahi timu nzima ya watanashati tulikuwepo nao siku ya leo, wamesherehekea, wamefurahi, wamechangamsha sehemu, na wasanii wao ni wasanii bora wazuri na ni upcoming wazuri ambao wataenda mbali. Kwa mimi meneja nimejionea kwa sababu niko kwenye upande wa entertainment. Kwa hiyo nimeona mambo mengi, nimejifunza mengi na pia najua mziki. Kwa hiyo nimejionea jinsi gani watanashati wanakuja. Basi ni kama hivyo. Okay, hapa kwetu kwa sasa hivi, kwa dunia sasa hivi ni social medias. Tuko Instagram, tuko TikTok, tuko Facebook. Pia ukiingia Instagram namba zetu za simu ziko pale, email iko pale, unaweza kutupata kwa muda wote. Huduma zetu tunaosha magari, tuna car wash, pia tuna jiko, ni jiko safi la vyakula vyote, tuna counter yenye vinywaji vya kila aina. Pia bila kusahau watoto tunabembea. Bila kusahau kila Jumapili watoto tunawaleta kwenye family bonanza. Kwa hiyo ndo kama hivyo, weekends tunakuwa na vibes za ma guest DJs na vitu mbalimbali vya surprise. Katikati ya wiki tunakuwa na vitu vingine vingi, surprise ni nyingi. Kwa hiyo karibuni sana La Cruz Lounge Chekechea. Jisikieni mpo nyumbani kila muda mkiwa hapa. Asanteni. Okay, kikubwa mimi kwa upande wangu napenda kupromote, maana ni kazi yangu kubwa, biashara ambayo tunafanya hapa. Sisi kama La Cruz tunampokea mtu yoyote ambaye yuko vizuri kwenye entertainment. Naongelea sekta yangu, uwe DJ, uwe ni mtu wa band, uwe ni mtu wa acoustic, uwe ni mwanamuziki, uwe ni in short, yani kwenye mambo ya entertainment yote tunampokea mtu yoyote kwa mikono miwili. Karibuni sana La Cruz, muenjoy, mpate kitu kilicho bora. Asanteni.
Mi naitwa Sara Ilda Baby. Yani mi nimeona vizuri, tumeenjoy, tumekula keki, yani One Boy akafanya vitu vizuri, imenifurahisha. Yani watu walikuwa kibao kweli, watu walijaa, tukaenjoy hivyo. Haya, mi nafurahi.
Kwa jina naitwa Nasoro Yusufu, ni meneja wa warembo na watanashati.
Mimi kama meneja najisikia faraja sana kwa chama la warembo kutimiza miaka 5. Ni safari iliyoanza lakini ikiwa sio rahisi. Mimi kama meneja nimechaguliwa kuwa chama la warembo na miezi 6, lakini chama la warembo linafikisha miaka 5. Mimi kwanza nampongeza aloanzisha hili kundi kwa kupambana mpaka kufika siku ya leo. Ilikuwa sio rahisi, ni jambo la kupambana sana alolifanya, pia na mashabiki kumsapoti pamoja na wadau mpaka hapa alikofika. Kwa hiyo kwangu mimi napenda kumshukuru Mungu na tuendelee kufika mbele tunakotaka kufika. Sisi chama la warembo na watanashati tunapatikana kwa namba zifuatazo: 0773 87 87 3 mwisho. Tunapatikana Mbagala Kibonde Maji. Tunapatikana pia YouTube, ukiandika chama la warembo na watanashati unatupata. Sisi chama la warembo na watanashati tunatoa fursa, tunawakaribisha, awe dada awe kaka, tunamkaribisha. Cha muhimu katika kundi kuwa na nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio inatakiwa, na tusingefika hapa bila nidhamu. Ina maana nidhamu ndio imesababisha mpaka kupambana mpaka leo chama la warembo limefika hapa lilikofika. Tuna wasanii tofauti tofauti ambao tunafanya nao kazi, wengine mastaa, wengine ndo tunaanza nao. Pia tuna mavideo vixen, tuna mamisi na tuna wasanii tofauti tofauti, na pia tunakaribisha matangazo. Mimi nikiwa kama meneja nakaribisha matangazo. Kampuni yoyote inayotaka kufanya matangazo na sisi, basi tunakaribisha, nafasi iko wazi, tunaomba wajitokeze tufanye nao kazi, kwa sababu tushafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Tumefanya kazi na Tigo, tumefanya kazi na Voda, tumefanya kazi za Kemwa Ice na sehemu nyingine kadhalika. Kwa hiyo tunaomba wadau waendelee kutusapoti, na sisi tunakofika bado tunakotarajia kufika bado hatujafika. Kwa hiyo support zao ndio tunaotarajia sisi tufike. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kutusapoti. Tunaomba mashabiki zetu pia na watu wengine kadhalika wanayeguswa, basi tunapatikana watusapoti.
Kwa majina naitwa Daniel Patrick. Kama ninavyoonekana kwa siku ya leo ni siku ya birthday ya Team One Boy, kama unavyoona bango lenyewe unavyosoma. Kwa hiyo nimekuja kusupport shughuli ya wenzetu, ndugu zetu, pia na mimi nimekuja kujumuika na wenyewe. Nimefurahi sana kuona shughuli kama hiyo, wametimiza miaka 5 wakiwa kwenye kundi lao vizuri, hawajafarukana, hawajagombana. Pia mimi ni msanii chipukizi, nimekuja kuungana nao hawa Team One Boy kwa siku ya leo, ndo kama rasmi naanza kujitambulisha mimi mwenyewe. Natamani kujumuika nao pamoja. Ndio. Kwa akaunti yangu utanikuta jina la limeandikwa kama Damopa. Andika Damopa utanikuta nipo mwenyewe pale. Kwa mwaka huu mambo sio mabaya, kwa kuwa nimekuja kujumuika nao pia. Mimi ninavyojielewa, ninavyopambana, mpambanaji, naamini grupu hili itafika mbali sana, na tumuombe Mwenyezi Mungu tu atusaidie. Ndio.